A very good afternoon to you. Welcome to this Sunday's edition of Scoreline. My name is Robinson Okenye. We have a lot in store for you for the next 30 minutes or so, and we wanted to kick off a Scoreline with some football action. Now, the national under-20 women's football team, Rising Starlets, suffered defeat in a bid to qualify for the World Cup. They went down 3-1 on penalties to Tanzania away in Dar es Salaam.
Shika hiyo.
Now, that is all about the national under-20 women's team, whose dream of qualifying to the World Cup was cut short yesterday. But let's still stick with football, and now it's about the CAF Confederation Cup, and Nairobi United will be taking on AS Maniema today in their final group match, and they're hoping to at least get their first point in the tournament.
I think the preparation is good with the final match of Confederation Cup. I think it's our last for this season, and I believe it's a test that we want to use it again and again and again. So I believe for tomorrow's match will be an upset. The boys look very sharp, and they want to get at least a point or 3 points in this fixture. The mood is good. As you can see, we are trying to improve on our maybe undoing, which is try to score. We've been creating a lot of chances. When you look at some few matches that we played, we had a lot of chances. But for today, we are trying to convert the chances so that at least when you get 1 or 2 goals, it means that we can defend and emerge winners for tomorrow's match. I think the match is being played at 4, and the climate is pretty the same as Nairobi. And I believe for us, the climate, without climate, the preparation, that is what matters a lot. I think two things. It's work. They have to perform at their work, and work performance doesn't mean that there is an end. We always have to work day in, day out. The next thing is a preparation for our season, which is a Premier League, SportPesa Premier League. We want to put the boys sharp after the CAF competition. Then we focus ourselves in SportPesa Premier League. And that is the most important thing. That's how we motivate players. We have cup, we have league, we have a cup again, a local cup to defend it.
Now, still sticking with football, and it's all about the local league. And yesterday, Shabana got a 2-0 win against Posta Rangers in a SportPesa League match that was played yesterday as Bandari settled for a barren draw against FC Leopards.
Safu ya ulinzi. Byron Otieno tena. Vurumiza kombora. Goli la kwanza. Pata bao. Lakini wanaashiria kwamba amekwisha otea. Anasema hapana, ni bao kabisa. Bao safi na ni bao la wazi. Jojo Nyango captain. Tena anacheza vizuri mlinda mlango Michira. Kumekucha tena katika uwanja wa Nguru. Wapo katika mbingu ya saba, mama na mwanawe hawakosi mchezoni.
Tukiangalia pia surface ya kiwanja, manyasi imekuwa juu sana. Kulikuwa na complain kuhusu misuli zinavuta the more tunacheza sana. Na ungeangalia kipindi cha kwanza kikwenda kuisha kidogo kwa uchovu kanaonekana. Kipindi cha pili ungeangalia wachezaji wa timu zote mbili, wale wakipigwa sub, wengi wao walipigwa sub base na misuli inavuta. Ni surface kiwanja, dhani kibati kiwanja mzuri.
Ikapunguza tu manyasi kwa saa. Kwa hivyo dhani sio game mbaya kwetu. Sasa tume lose mechi ya 8, hatujafunga bao. Ukiangalia pia sasa leo hatujafunga bao. Ndio inachangia pia tukose kupata point. But ukiangalia nafasi pia tuna create, but swali ni kwa nini we are not scoring.
Kila moments tume manage ku keep the ball wakati inatakikana. Transition zimeonekana, so na mabao pia zimeonekana, so naweza sema it's a good effort kutoka kwa vijana. Kwanza ukimwangalia Diallo, that is the kind of offensive player tumekuwa tukiomba sana kuja kusaidia kina Omuri na kina Michira. Ukimwangalia amekuwa on the game, ukiangalia speed yake, very good speed, very intelligent boy. His work rate is good. Despite tukiangalia tumeweza kumtoa kwa sababu tuliona pia haja train na team sana, so tulijua alikuwa na that much fitness.
Ojok Samuel Senyonjo anayo mali na andaa mwisho kwake Bebeto, amekwenda kucheza nyavu za pembe. Sichenje Bebeto anatafuta nafasi tu kuleta Domai. Sichenje Bebeto anatafuta nafasi tu kuleta Domai. Anaipata Darius Msagha Mnyambo, nguvu mpya alijitafuta Franco huya sasa anababatiza bado Franco huya amekataa kesi, lakini mchezo unaendelea huko. Bertrand Confor anaingia na pressure na ileta ndani huku inapita, bado wanayo FC Leopards wanaipambania. Tyson amekwenda kuondoa Rajab Omar Dogo, heri nusu share kuliko Njui, jaribu kuingia katikati yao, anaambiwa hajafanyiwa madhambi. Okonji kwake Tyson tena, imemfikia Samuel Senyonjo, Bebeto!
Mchezo umekuwa mzuri licha na ukosefu wa mabao, nasema at least wachezaji wameonyesha mchezo wa hali ya juu. Tutazidi kuwakia kufunga, lakini leo siwezi walaumu juu Moro amejaribu, lakini kipa pia naweza sema kipa Bandari amekuwa man of the match, kwa sababu ukiangalia zile save amemake, amefanya kazi.
Nadhani nimeridhika sana. Tulikuwa nyumbani, tulitarajia kupata alama tatu, lakini hii moja nadhani FC Leopards wamedrop 2 points, sisi tumegain 1 point. Naweza sema 100% nimeridhika na hii point moja kwa sababu tangia mchezo uanze hadi dakika ya mwisho imekuwa ni FC Leopards against our keeper. Nadhani hiyo ni kitu moja ambao lazima tuangalie kwa jicho lingine, kwa sababu nadhani hatukucheza mchezo wetu kabisa. Nadhani pia kikubwa zaidi najua tatizo liko wapi. Baada ya mchezo leo na kuna vitu ambazo zimejiexpose kabisa, ni vitu gani ambazo inafaa tuzifanyie kazi.
Let's move away from local football. Let's talk about international football. And yesterday we had a couple of matches in the FA Cup, and Curtis Jones, Szoboszlai and Mo Salah were each on target as Liverpool got a 3-0 win against Brighton. In another match that was also played yesterday, Manchester City sailed through to the next round of the FA Cup with a 2-0 win.
Now, still sticking with the FA Cup, yesterday Sandro Tonali scored a brace as Newcastle got a massive 3-1 win against Aston Villa. Well, that is where we wrap up Scoreline this afternoon. My name is Robinson Okenye. Enjoy the rest of your viewing.